إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، katika hutuba zilizopita tulianza kuelezea mahi ya salafia mpaka tukasimamia katika nukta ya kuelezea madhehebu ya salaf kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa madhhabu ahli sunnati wal jamaa madhhabun qadimun ma'rufun qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, madhhabu hii ya ahli sunnati wal jamaa ambayo ni madhhabu ya salaf ni madhhabu kongwe ya zamani ambayo yajulikanwa tokea Allah subhanahu hajamuumba Abu Hanifa wa Malikan wa Shafi'i wa Ahmada, na kabla Allah kumuumba Shafi'i na Ahmad na Malik. Fa innahu madhhabu sahaba, kwa sababu madhehebu hii ni madhehebu ya masahaba alladhina talaqawhu an nabiyihim sallallahu alayhi wasallam, masahaba ambao wameipokea madhehebu hii kutoka kwa mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, baada ya kuona kwa madhehebu hii ni madhhabu ya as-sahaba, ni madhehebu ya masahaba. Faman huwa as-sahabiyu ayuha almuslimun? Kwa haraka haraka, nani huyu sahaba enyi ndugu Waislamu? Nani sahaba? Yaqulu al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, akimuelezea sahaba anasema, man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama mu'minan bihi wa mata ala al-islami. Sahaba ni yule ambaye amekutana na mtume sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa ni muumini, akamwamini mtume sallallahu alayhi wasallama na akafia kwenye huo Uislamu, huyo anaitwa sahaba. Kwa hiyo wale wote ambao walikutana na mtume sallallahu alayhi wasallama wakiwa ni waumini na wakafa wakiwa katika Uislamu, hao ni maswahaba ayuha almuslimun. Ibadallah, na maswahaba wote kwa ujumla wao ni waadilifu, na pakisemwa kuwa ni waadilifu haina maana kwamba ni maasumin, kwamba wao wamekingwa na makosa, lakini wao ni waadilifu, waweza wakafanya na yapo yaliyotokezea kwao, lakini Allah subhana kwa fadhila walizokuwa nazo akawasamehe makosa yao. Anasema al-Imamu Ibn Abdil Barri rahimahullahu ta'ala, thabatat adalatu jami'ihim, umethibiti uadilifu wa ujumla wao masahaba kwamba ni waadilifu, bithanai llahi azza wa jalla, kwa kule Allah kuwasifia mwenyewe, wa thanai rasulihi sallallahu alayhi wasallama, na kusifiwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Wala a'dala mimman irtadahu Allahu lisuhbati nabiyihi wa nusratihi, na hakuna muadilifu zaidi kuliko yule ambaye Allah subhana amemridhia yeye kuwa asuhubiane na mtume wake sallallahu alayhi wasallama na amnusuru mtume wake.
Wala tazkiyata afdalu min dhalika, wala hakuna tazkiya, hakuna kutakaswa kuliko kuwa bora zaidi kuliko huku kutakaswa alikowatakasa Allah subhanahu wa ta'ala maswahaba wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhum. Katika aya ambazo Allah subhanahu amewatakasa maswahaba wa mtume wake ni pale Allah subhanahu aliposema laqad taba Allahu ala an-nabii, kwa hakika Allah subhana amempokelea toba mtume wake, wal muhajirina wal ansar, na Allah amewapokelea toba maswahaba waliohama kutoka Maka kuhamia Madina na wale maswahaba wa Madina, alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, ambao walimfuata mtume sallallahu alayhi wasallam katika saa ya uzito, katika kipindi kizito kigumu. Yaqulu al-Jassas rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam al-Jassas rahimahullahu ta'ala alipoitaja aya hii akasema fihi madhun li ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallama, katika aya hii kuna sifa za kusifiwa maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama, alladhina ghazaw ma'ahu min almuhajirin wal ansar, ambao walipigana vita pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallama katika muhajirina na ansari. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minina, kwa hakika Allah subhanahu amewaridhia waumini, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale walipokupa bai'a waumini hao chini ya mti, nao ni maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio waliompa bai'a mtume sallallahu alayhi wasallama. Hawa ndio ambao Allah anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, kwa hakika Allah amewaridhia waumini hao. Qala Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala, sarraha ta'ala biridhahu an ulaika, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi hapa radhi zake za kuwaridhia hao maswahaba, wa hum alfun wa nahu 400, wakiwa maswahaba hao ni takriban maswahaba 400,000. Wa man radhiya Allahu anhu, na yeyote ambaye Allah subhanahu amemridhia, la yumkinu mautuhu ala al-kufri, haiwezekani mtu ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kisha akafa mtu huyo akiwa katika kufuru. Waqala Qatada, na amesema Qatada, athna Allahu ala ashabi nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ahsana thana, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia maswahaba wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sifa zilizokuwa bora. Faqala, akasema Allah subhana, innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini, walladhina hajaru, na wale ambao wamehama, wajahadu fi sabilillah, na wakapambana katika njia ya Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, hao wanataraji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Kisha akasema Qatada rahimahullah kuhusiana na hawa waliotajwa hapa, akasema haulai khiyaru hadhihi al-umma, hawa waliotajwa hapa ndio wabora wa huu umma, hawa ndio watukufu kuliko wote. Kadhalika amesimulia hadithi ya Imam Ahmad rahimahullah kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abdullah ibn Mas'ud, inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibadi, hakika Allah alitazama katika nyoyo za waja, alitazama katika nyoyo za waja wake, fawajada qalba Muhammadin khaira qulubi al-ibadi, akaukutia moyo wa Muhammadi ndio bora ya nyoyo za waja. Fastafahu linafsihi, Allah akamchagua Muhammad kwa ajili ya nafsi yake. Fabtaathahu birisalatihi, Allah akamtuma kwa kumpa utume wake na ujumbe wake. Thumma nadhara fi qulubi al-ibadi, kisha Allah akatazama katika nyoyo za waja, baada qalbi Muhammadi, baada ya moyo wa Muhammad, fawajada quluba ashabihi, akazikutia nyoyo za maswahaba wake, khaira qulubi al-ibadi, akazikutia nyoyo ndio bora ya nyoyo za waja. Faja'alahu uzaraa nabiyihi, akawafanya wale maswahaba ndio mawaziri wa mtume wake sallallahu alayhi wasallama, yuqatiluna ala dinihi, Ambao wanapambana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam Shafi'i rahimahullah, anasema al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, qad athna Allah ta'ala ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika Allah amewasifia maswahaba wa mtume wake sallallahu alayhi wasallama fil Qur'ani wat Taurati wal Injil. Allah amewasifu katika Qur'an na katika Taurat na katika Injil. Wasabaqa lahum ala lisani rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na pakatangulia kwa wao kupitia katika ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallama, min alfadli, zimetangulia kwa wao katika fadhila, ma laysa li ahadin ba'dahum, fadhila ambazo hazipatikanwi kwa yoyote atakayekuja baada ya wao. Hum addau ilaina sunana rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hao masahaba ndio ambao wametufikishia sisi sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama, washahaduhu, na wakamshuhudia mtume, walwahyu yanzilu alayhi, walishuhudia wahai ukiteremka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Waqala al-Muzani sahibu Shafi'i, na amesema al-Imam al-Muzani katika wanafunzi wakubwa wa al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema yuqalu bifadli khalifati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, panasemwa katika kutaja fadhila za maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, za makhalifa wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kwanza kwa fadhila Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wa kwanza ni Abu Bakar, fahuwa afdalul khalqi, yeye ndiye mbora wa viumbe, wa akhyaruhum ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiye mtukufu wao na ndiye mbora wao Abu Bakar baada ya mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Wa nuthanni ba'dahu bil Faruq, na tunamfanya wa pili baada ya Abu Bakar anayefuatia kwa ubora ni Al-Faruq, wa huwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kisha akaendelea kusema al-Imam al-Muzani, fahuma wazira Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, hao wawili Abu Bakar na Umar ni mawaziri wawili wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa dhaji'ahu fi qabrihi, na ndio waliolazwa pembezoni kwake katika kaburi lake, wajalisahu fil janna, na ndio watakaokaa pamoja naye huko peponi. Wa nuthallithu bihi nuraini, na watatu tunamfanya na tunamtaja watatu kwa ubora baada ya wawili hao ni yule Dhun-Nuraini Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, thumma bidhil fadli wattuqa, kisha anayefuatia baada ya watatu hao ni yule mwenye fadhila na mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Ali ibn Abi Talib, ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in, Allah awaridhie wote kwa pamoja. Thumma albaqina min alashara, kisha wale waliobakia katika wale kumi, alladhina aujaba lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aljanna, ambao mtume aliwajibishia wao kwamba watapata pepo. Hao ndio wanaotangulia katika huu umma kwa ubora. Wa kwanza ni Abu Bakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali, kisha waliobakia katika wale kumi ambao mtume sallallahu alayhi wasallama aliwabashiria wao pepo. Yaqulu al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Battah naye akitaja maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama ambao madhehebu yao kuifuata ndiyo salama ya mtu katika dini yake, ndiyo salama ya mtu katika dunia yake, akasema rahimahullah, fabihubbihim, kwa kuwapenda hao maswahaba, wa bimaarifati fadlihim, na kwa kujua fadhila zao, qama dinu, dini ndio imesimama kwa kujua fadhila za hao maswahaba. Na wakianza kutukanwa, wakaanza kutwezwa, wakaanza kutiwa dosari, dini itapotea kwa sababu wao ndio walioinukuu hii dini ikafika kwetu. Akianza kutukanwa Abu Bakar, akianza kutukanwa Abu Huraira, akianza kutukanwa Aisha, hii dini itakuwa haina maana yoyote, kwa sababu hao ndio waliotufikishia sisi hii dini. Yaqulu al-Imam at-Tahawi, anasema al-Imam at-Tahawi katika akida yake mashuhura, wa nuhibbu ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na tunawapenda maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama, wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, wala hatuchupi mipaka katika kumpenda yoyote katika hao maswahaba, wala natabarra'u min ahadin minhum, wala hatujitengi na kujiweka mbali na yoyote katika hao maswahaba, wa nubghidhu man yubghidhuhum, Na tunamchukia yoyote atakayewachukia maswahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na tunamchukia yoyote atakayewataja maswahaba si kwa kheri, akawataja maswahaba kwa ubaya, huyo tunamchukia. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, na sisi ahlu sunnati wal jamaa hatuwataji maswahaba isipokuwa kwa kheri. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanu, na kuwapenda maswahaba ni dini na ni imani na ihsani. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanu, na kuwachukia maswahaba ni kufrun, ni ukafiri, wa nifaqun, na ni unafiki, wa tughyanun, na ni upotevu uliokuwa wazi. ويقول الإمام أبو عثمان الصابوني رحمه الله، na anasema الإمام أبو عثمان الصابوني رحمه الله، anasema rahimahullah katika Aqidatu Salafi Ashabi alhadithi, anasema wayarauna alkaffa amma shajara baina ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na hao ahlu sunnati wal jamaa katika itikadi zao wanaona kujizuia katika yale yanayotakiwa ni watu kujizuia kuyataja yale yaliyotokezea baina ya maswahaba katika magomvi na yaliyotokezea katika maovu. Wa tathhira al-alsina, na wanaona ahlu sunnati wal jamaa zitoharishwe ndimi an dhikri ma yatadhammanu aiban lahum, watu wazitakase na wazitoharishe ndimi zao kutokana na kuyasema yale yote ambayo yanaweza yakakusanya kuwatia aibu hao maswahaba, au naqsan fihim, au kutia dosari kwa hao maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، na anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, katika misingi yao salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kusalimika nyoyo zao kwanza na kusalimika ndimi zao kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nyoyo zao zikawa hazina mafundo ya kuwachukia maswahaba, ndimi zao zikawa hazitamki mabaya ya kuwataja kwa ubaya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama wasafahumullahu fi qawlihi, kama Allah alivyowasifu hao kwa kauli yake Allah aliposema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale watakaokuja baada yao, baada ya maswahaba muhajirina na ansar, yaquluna, wao watasema, rabbana ighfir lana, e Mola wetu tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe wale ndugu zetu ambao wametutangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala Allah usijalie katika nyoyo zetu mafundo tukawachukia wale walioamini wakitanguliwa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. يقول الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله، ابن حجر العسقلاني رحمه الله anasema wattafaqa ahlu sunnati, na wameafikiana ahlu sunna ala wujubi man'i at-ta'ni ala ahadin min as-sahaba, wameafikiana ahlu sunna juu ya uwajibu na ulazima wa kuzuia watu kutukanwa na kusema vibaya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Waqala al-Maimuni, na amesema al-Imam al-Maimuni rahimahullahu ta'ala, qala li Ahmad ibn Hanbal, alinambia mimi Ahmad bin Hanbal, ya Abul Hasan, ewe Abul Hasan, idha ra'aita rajulan, wewe utakapomuona mtu yoyote, yadhkuru ahadan min as-sahaba, anamtaja yoyote katika maswahaba, bisuin, anamtaja kwa ubaya. Na hakuna ubaya kama kumtaja sahaba kwamba ni kafiri, hakuna ubaya kama kumtaja sahaba kwamba ni mtu wa motoni, kama wanavyotaja Mashia Arrafidha Alithna Asharia wakiwataja masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tutakavyoashiria hayo. Imamu Ahmad amwambia Maimun, utakapomuona yoyote yadhkuru ahadan min as-sahabati bisu'in, anamtaja yoyote katika maswahaba kwa ubaya, fattahimhu ala al-islami, basi huyo mtuhumu kwenye Uislamu wake, mtilie shaka kwenye Uislamu wake huyo. Warawa al-Khatib al-Baghdadi, na amesimulia al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah biisnadihi ila Abi Zur'a ar-Razi, kwa sanadi yake mpaka kwa Abi Zur'a ar-Razi rahimahullah ta'ala, qala, amesema Abu Zur'a, idha ra'aita ar-rajula, utakapomuona mtu yantakisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, akawa anamtia dosari yoyote katika maswahaba Wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa'lam annahu zindiqun, tambua kwamba mtu huyo ni mzandiki, ni mnafiki aliyepindukia katika unafiki wake. Kwa nini? Wadhalika anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam indana haqqun, na hayo ni kwa sababu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni mtume wa haki, wal Qur'ana haqqun, na Qur'ani ni ya haki. Wa innama adda ilaina hadha alqur'ana wasunana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika si wengine waliotufikishia sisi hii Qur'ani na waliotufikishia sisi hizi sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama ni maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Sasa hawa wanaowatukana maswahaba na kuwatia dosari maswahaba wanakusudia nini hawa? Akasema Abu Zur'a, wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana, hakika si vingine wanachokitaka hawa ni kuwajeruhi na kuwatia dosari wale mashuhuda wetu waliotufikishia hii dini, liyubtilu alkitaba wa sunna, ili wapate kubatilisha kitabu na sunna, na hayo ndiyo makusudio yao. Lakini kisha akasema al-Imamu Abu Zur'a, waljarhu bihim aula, na kujeruhiwa wao hao wanawatukana na kuwatia dosari maswahaba, kujeruhiwa wao ni aula, wa hum zanadiqa, na wao ni mazindiki, wanafiki wakubwa ambao wanaficha kufuru katika nyoyo zao. Wa an Abi Sa'id Abdurrahman ibn Abza, na kutoka kwa Sa'id qala, anasema qultu li abi, nilisema mimi kumwambia baba yangu, ma taqulu fi rajulin sabba Aba Bakrin, wasemaje baba yangu kuhusiana na mtu ambaye anamtukana Abu Bakar? Qala yuqtalu, akasema huyo atakiwa auliwe. Qultu, nikasema tena, ma taqulu fi rajulin sabba Umara, wasemaje kuhusiana na mtu ambaye anamtukana Umar? Qala yuqtalu, akasema huyo atakiwa auawe. Qala Talha ibn Musarrif, amesema Talha ibn Musarrif, arrafidhatu, hawa arrafidha mashia, la tunkahu nisauhum, hawa hawaolewi wake zao, wanawake wao hawaolewi, wala tuukalu dhabaihuhum, wala haviliwi vichinjwa vyao, liannahum ahlu riddatin, kwa sababu hao rafidha ni watu walioritadi, waliotoka katika Uislamu kwa sababu ya kuwatusi maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qala Malik ibn Anas, amesema Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, alladhi yashtumu ashaba an-nabi sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye anawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, laisa lahum nasibun fil islami, hawana hao fungu katika Uislamu. Qala al-Khallal, amesema al-Imam al-Khallal an Abi Bakr al-Marwazi, kutoka kwa Abi Bakr al-Marwazi rahimahullahu ta'ala, qala, amesema al-Imam Abu Bakr al-Marwazi rahimahullahu ta'ala, sa'altu Aba Abdillah, limuuliza mimi Aba Abdillah ambaye ni Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, amman yashtumu Aba Bakr, kuhusiana na yule ambaye anamtukana Abu Bakar, wa Umar wa Aisha, na anamtukana Umar na Aisha. Qala, akasema Imam Ahmad bin Hanbal, ma arahu ala al-islami, mi sioni mtu huyo kama yupo katika Uislamu. Qala Ibn Hazm, amesema al-Imam Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, ar-rawafidhu, mashia hawa ar-rawafidha, laisu min al-islami, hao si katika Waislamu. Kadhalika anasema al-Imam Sam'ani rahimahullahu ta'ala, ijtama'at al-umma, umeafikiana umma, ala takfiri al-imamiyya, juu ya kuwakufurisha hawa mashia kundi linaloitwa al-imamiyya, liannahum, kwa sababu hao imamia ya'taqiduna tadhlila sahaba, wanaitakidi upotevu wa maswahaba kwa maswahaba ni wapotevu, wayunkiruna ijma'ahum, na wanapinga ijma'i yao, wayansibuna ilaihim ma la yaliqu bihim, na wanawanasibishia hao maswahaba yale ambayo hayaendani na wao. Kadhalika anasema al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, man ta'ana fihim, yoyote atakayewafanyia ta'ani akawasema vibaya hao maswahaba, au sabbahum, au akawatukana maswahaba, faqad kharaja min ad-dini, kwa hakika mtu huyo ametoka katika dini ya Uislamu, wa maraka min millati al-islami, na ametoka katika milla ya Uislamu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mustafa Wa ala alihi wa ashabihi jami'an wa man iqtafa, amma ba'du, fa ya ayyuha almuslimun usikum miraran wa takraran bitaqwallahi jalla wa ala fa innahu qad faza almuttaqun. Ibadallah, Waislamu wanaotukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama hawamo katika Uislamu. Kwa hivyo wewe ukisema kwamba Mashia Rafidha Al-Imamia Al-Ithna Asharia tunafikiana nao hawa katika mambo 11, hebu katazame vizuri hayo mambo 11 vile wanavyoamini wanawachuoni unawakubali wewe, kisha ukatazame mambo hayo 11 vile wanavyoamini wanawachuoni wa Kishia. Je, kweli mnaafikiana kweli katika mambo hayo 11, au wawadanganya Waislamu, au unaanza kutaka kuwatetea waovu wanaowatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na kuwasema vibaya wale ambao wananukuu nukuu za wanawachuoni wakiwasema vibaya Mashia Arrafidha ambao wanawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tulitaja hapa maneno katika hutuba iliyopita ya al-Imamu Abu Mansur Abdul Qahir Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala katika kitabu Al-Farq Baina Al-Firaqi, alipoyataja yale makundi ya Kishia, makundi yale ya Mashia, akaja akasema, alilitaja kundi moja katika hayo makundi, nimetaja moja tu katika hutuba ile, alisema ukaffiru haulai al-kamiliya, na wakufurisha hawa Mashia aina au kundi linaloitwa Al-Kamiliya. Kwa nini nikawakufurisha hawa? Asema min wajhaini, na wakufurisha hawa kwa wajhi mbili. Ahaduhuma, wajihi wa kwanza ambao unawafanya hao wawe makafiri, min jihati takfirihim jamii sahaba, ni katika ule upande wa kuwakufurisha kwao maswahaba wote, wanawakufurisha maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika tuliyanukua maneno ya al-Imamu Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala kwenye kauli ya Allah katika Suratul Fath aya 29 aliposema liyaghidha bihimul kuffara. Pale al-Imamu Maliki rahimahullahu ta'ala akafanya istimbati kwamba ar-Rafidha ni makafiri kwa sababu wao wanawachukia na kuwatukana na kuwasema vibaya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amesimulia al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Bukhari na Muslim, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Falau anna ahadakum, lau kwamba mmoja wenu nyinyi, anfaqa mithla Uhudin dhahaba, lau kama angetoa mfano wa mlima wa Uhudi dhahabu akautoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma balagha mudda ahadihim, basi hawezi kufikia kibaba cha sahaba alichokitoa sadaka sahaba. Wewe ukatoa mlima wa dhahabu, huwezi kufikia kibaba cha sahaba, wala nasifahu, wala huwezi hata kufikia nusu kibaba alichokitoa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha asema, umiru an yastaghfiru li ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, watu waliamrishwa kuwaombea msamaha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fasabbauhum, wao marafidha wakawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah ta'ala, alipotaja maneno haya akasema, wa hadha yadullu ala anna uqulahum ma'kusa wa qulubahum manqusa, na hili linafahamisha kwamba akili za hawa mashia wanaowatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akili zao zimegeuzwa, ziko kinyume nyume, na yoyote atakayewatetea hao basi akili yake pia ina matatizo, akajiangalie vizuri. Ndugu zangu katika imani, je, hawa mashia kweli wanawatukana maswahaba au twasema tu sisi? Je, wanawalaani maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama au wanasingiziwa? Mtanukuu kutoka katika vitabu vya Kishia, si katika vitabu vyetu, vitabu vya Kishia. Cha kwanza ambacho nitakinukuu ni kitabu cha Kishia kinaitwa Rawdhatul Kafi. Rawdhatul Kafi katika mjeledi wa 8 ukurasa wa 246, mwanawachuoni wao wa Kishia anaitwa Al-Kulaini amesimulia Al-Kulaini an Abi Ja'far qala, kutoka kwa Abu Ja'far amesema Abu Ja'far, kana an-nasu ahla riddatin ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallama, watu wote waliritadi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, illa thalathatan, isipokuwa watatu.
Kwa maana alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam eti maswahaba wote waliritadi wakauacha Uislamu isipokuwa watatu, wakawataja Al-Miqdad ibn al-Aswad, ni Al-Miqdad ibn al-Aswad wa Salman al-Farisi wa Abu Dharr al-Ghifari. Maswahaba hawa watatu eti ndio ambao hawakuritadi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika kitabu hicho hicho amesimulia tena mwanawachuoni wao wa Kishia Al-Kulaini kutoka kwa Abi Jaafari qala, amesema huyo huyo Abu Jaafari, inna shaykhaini Aba Bakr wa Umar, hakika hawa mashekhe wawili Abu Bakar na Umar, faraka dunya, hawa walifariki dunia, walam yatuba, na hawakutubia, walam yadhkura ma sanaa bi amiri almu'minin alayhi salam, na hawa hawakuyataja yale waliyomfanyia amiri almu'minin Ali alayhi salam. Fa alayhima la'natullahi, ni juu yao Abu Bakar na Umar laana za Allah wal malaikati wan nasi ajma'in, na ni juu yao laana za malaika na laana za watu wote. Mwataka nini enyi Waislamu? Kafungue katika hivyo vitabu alafu uone, je, hawa hawatukani kweli, hawalaani kweli Abu Bakar na Umar? Je, wewe unayesema unaafikiana nao katika mambo 11, je, na hili unaafikiana nao? Na hili unaafikiana nao? Jibu kama unaafikiana nao hili, na kama huafikiani nao sema ambao wanayasema haya hukumu yao ni nini katika Uislamu kwa mujibu ya maneno ya wanawachuoni wa Kiislamu, si porojo yako. Waqala al-Majlisi, na amesema mwanawachuoni wao pia al-Majlisi, anasema hivi katika kitabu Biharul Anwari mjeledi wa 30 ukurasa wa 339, anasema al-akhbaru ad-dallatu ala kufri Abi Bakr wa Umar, dalili ambazo zinafahamisha ukafiri wa Abu Bakar na Umar, wa adhrabihima, na mfano wao, wa thawabi laanihima, na dalili ambazo zinafahamisha thawabu za atakayewalani hao, walbaraati minhum, na atakayejitenga nao, aktharu min an tudhkara fi hadha almujalladi, dalili ni nyingi ambazo haziwezi kutajwa katika mjeledi huu mmoja, haziwezi kutajwa katika vitabu hivi. Athari, yani dalili ambazo zimekuja kuonesha ukafiri wa Abu Bakar na Umar kwa Mashia, na dalili ambazo zinaonesha thawabu za kuwalaani wawili hao, dalili zake nyingi kwa mujibu wa Mashia. Je, munafikiana nao katika haya? Waqala Ni'matullahi al-Jazair, na amesema mwanachuoni wao mwingine ambaye anaitwa Ni'matullahi al-Jazairi, anasema inna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hakika Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kana musaban bida'in fi duburihi, Umar alikuwa amesibiwa na maradhi katika tupu yake ya nyuma, la yahdau illa bima'i rijali, hayatulizani maradhi yake isipokuwa kwa maji ya wanaume, kwa maana mpaka apandwe ndio alikuwa akitulizana maradhi ya Umar kwa mujibu ya maneno ya Kishia. Je, nyinyi mnaodai mnaafikiana nao, mnaodai kwamba hawa ndugu zenu, je, mnaafikiana katika haya? Kama hamuafikiani semeni hamuafikiani, na ikiwa hamuafikiani na haya, ni ipi hukumu ya wanao yasema haya kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni? Waqala Ali ibn Yusuf al-Bayadhi, na amesema Ali ibn Yusuf al-Bayadhi katika wanawachuoni wa Kishia katika kitabu chake As-Siratul Mustaqim jildi wa pili ukurasa wa 30, anasema kana Uthmanu, alikuwa Uthman ibn Affan mimman yul'abu bihi, ni katika wale waliokuwa wakichezewa. Wa kana mukhannatha, na Uthmani alikuwa ni khanithi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe ingekuwa baba yako huyu angelikuwa baba yako, wewe ungekwenda vita, aambie baba yako ni khanithi. Leo watu kama maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama eti wawatetea watu kwa sababu wanashirikiana nanyi katika maulidi, kwa sababu pengine wanatoa ng'ombe siku nyingine katika maulidi, au kwa sababu wanatoa kadha na kadha katika shughuli ambazo mnaona mnaziafiki na kuwafikiana nao. Mcheni Allah ayuha almuslimun, mcheni Allah enyi Waislamu. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanatukanwa, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanalaaniwa, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanakufurishwa, na ndio ambao wameibeba dini hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka ikatufikia sisi hapa tulipo. Ibadallah, kwa kumalizia hutuba yetu ya leo, je, hawa mashia ambao nyinyi mwasema ndugu zenu wanakutizameni vipi nyinyi ambao si mashia?
Wanasemaje mashia kuhusiana na wasiokuwa mashia? Je, ndugu zao? Je, waislamu wenzao? Je, wanaafikiana kweli? Wanasemaje mashia? Katika kitabu Lillahi Thumma Litarikh ukurasa wa 70 anasema Husainu Al-Musawi, anasema indama nutali'u kutubana, wakati tunapovitalii na kuvipitia vitabu vyetu, almu'tabarata, vile vitabu ambavyo vyazingatiwa, wa aqwala fuqahaina, na tunapozingatia kauli za mafukaha wetu, wa mujtahidina, na wale wenye kujitahidi katika sisi, najidu anna al-aduwa alwahida lishia, tunakutia kwamba adui wa kipekee, adui wa pekee wa mashia hum ahlu sunna, masuni. Masuni ndiyo maadui wa kipekee wa mashia. Ndugu zangu katika imani, msidanganywe, mashia hawana utetezi wowote wa kuwatetea Waislamu. Hiyo dola ya Kiirani ambayo ni dola ya Kishia, wewe ukifuatilia vita, wewe ukishabikia vita, shabikia tu kama unavyoshabikia timu zako za mpira. Wewe ushabikia Manchester, yule ashabikia Liverpool, yule ashabikia hii. Lakini ukishabikia upande mmoja katika pande hizi mbili, fahamu ya kwamba zile pande hakuna upande hata mmoja ambao unawatetea Waislamu. Ndugu zangu katika imani, nyinyi mmashuhuda nyote. Ndugu zetu katika nchi ya Palestina, Wapalestina wameuliwa miaka mingapi? Umewahi kusikia katika chanzo chochote katika vyanzo vya habari ni lini mashia wa Irani waliwahi kutoa msaada wao kwenda kuwasaidia wale ndugu zetu wa Palestina? Kweli wanawasaidia Waislamu hawa? Bali utawakutia mashia wakisaidia pahala, basi wanawasaidia mashia wenzao, kama walivyokwenda watia nguvu wa Syria, kama walivyowatia nguvu wa Yemen, mashia wenzao Mahuthi wa Yemen ndio ambao wanawatia nguvu, lakini Ahlu Sunnati wal Jamaa ndio maadui wao wakubwa. Weka hivyo hivyo, alafu useme kama ndugu zako mpaka siku atakapokupatia timing. Insha Allah Taala tutakuja kusoma kitabu hapa katika darasa zetu insha Allah Taala, kitabu kinachoitwa Shi'atu Shaitani. Tutakuja kuona habari zao na vipi hasa wanawazingatia hao wasiokuwa Ahlu Sunnati, wasiokuwa Mashia. Akaendelea kusema kwamba ukichunguza na kupitia vitabu vinavyozingatiwa, vitabu vyao vinavyozingatiwa, utakutia kwamba adui wa kipekee wa mashia hum ahlu sunna, ni masuni. Walidha, kwa ajili hiyo, wasafauhum biawsafin, wakawasifu wao kwa sifa mbalimbali, wasamauhum biasmaa, na wakawaita wao kwa majina mbalimbali, fasammauhumul amma, wakawaita amma, wasammauhumun nasiba, na wakawaita katika majina yao hao ahlu sunna wakawaita annasiba. Ukienda ukisoma kitabu cha mashia ukiona atajwa annasib, maana yake ni sunni huyo. Kisha akasema wama zala li'tiqadu inda maashiri shia, na haijaacha itikadi hiyo mbele ya kongamano la mashia, iko hivyo hivyo mpaka wakafikia kusema wao anna likulli fardin min ahli sunnati dhailan fi duburihi, wanaitakidi mashia kwamba kila mmoja katika wasiokuwa mashia, kila mmoja katika masuni anamkia katika duburi yake. Wa idha shatama ahaduhum al-akhara, na mtu katika shia akimtukana mwenziwe, wa arada an yughlidha lahu fi shatima, na akataka kumtilia mkazo na uzito wa matusi, yani akitaka kumpa mwenziwe tusi zito, basi alikuwa akimwambia hivi, na mpaka leo hii wanaambiana hivyo. Ukitaka kumtusishia basi mwambie azmu sunni fi qabri abika, mwambie mfupa wa msuni ukatika kaburi la baba yako. Mfupa tu wa yule mtu suni mwambie upo katika kaburi la baba yako. Kwa nini wakawa wanachukia? Wadhalika linajasati sunni, na hivyo ni kwa sababu ya unajisi wa msuni, fi nadharihim, katika mtazamo wao, ila darajatin, mpaka wakafikia daraja ambayo katika kuwaona hawa masuni najisi wakafikia kusema la ightasala alfa marra, lau kama msuni ataoga mara 1000 lama tahura, basi hatotoharika hata aoge mara 1000 hatohariki, wala ma dhahabat anhu najasatuhu, na wala haitoondoka najisi yake. Waqala Husain al-Musawi, akaendelea kusema huyu Husaini al-Musawi katika kitabu hicho hicho ukurasa wa 76 akasema hukmu shi'ati fi ahli sunnati, hukumu ya mashia kwa masuni, yatalakhasu bima yali, inafupilizika katika haya yafuatayo. Annahum, ni kuwa hao masuni katika itikadi za mashia, kufarun, kwamba wasiokuwa mashia hao masuni makafiri. Kwa hivyo wewe useme kama mashia wenzio, shia kuzingatia wewe kafiri. Anjasun, tena najisi hao, sharrun min alyahudi wan nasara. Si hapo tu, tena hao masuni ni waovu zaidi kuliko mayahudi na manaswara. Wa auladu baghaya, na hao masuni ni watoto wa makahaba, mama zao ni malaya.
Yajibu qatluhum, sivyo tu tena ni wajibu kuwaua hao masuni, wa akhdhu amwalihim, na kuchukua mali zao. Wala yumkinu liltiqa'u ma'ahum, wala haiwezekani kuungana na hao masuni fi shay'in, katika chochote, la fi rabbin, si katika mola, wala fi nabiyin, wala si katika nabii, wala fi imamin, wala si katika imamu. Wala yajuzu muwafaqatuhum fi qawlin au amalin, wala haifai kuwafikiana na masuni katika kauli au matendo. Wayajibu la'anuhum wa shatmuhum, na ni wajibu kuwalani hao masuni na ni wajibu kuwatukana. Wabidhati aljilul awwali, hasa hasa wale ile kizazi kile cha mwanzo ambao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu kuwalani wale na ni wajibu kuwatukana. Ndugu zangu katika imani, wewe waweza ukadai leo, waweza ukaona kwamba hawatukani. Hebu nenda katizame katika vitabu ambavyo tumeashiria, au ukamsikilize Jalala, si mbali hapa hapa katika nchi yetu ya Tanzania wapo mashia Waswahili, Hemedi Jalala na wenziwe, kina Juma Mayunga na wenziwe, wapo ambao wameandika hasa vitabu wakiwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe shabikia vita kama unavyoshabikia timu yako ya mpira, lakini usishabikie vita kwamba pale kuna kundi katika kundi la Waislamu ambalo linaupigania Uislamu. Wala ile vita inayopiganwa kule sasa hivi, wale wenyewe wa Irani hawaitakidi kama ile ni jihadi. Wewe uliyeko huku unawaambia kama ile ni jihadi, la, wenyewe hawaitakidi kuwa ile ni jihadi, kwa sababu mbele ya mashia hakuna jihadi mpaka atakapotoka pangoni Mahdi, yule imamu wao wa 12 ambaye aliingia pangoni, ambaye wanamsubiria mpaka leo hii, mpaka atoke pangoni yule ndo atakuja kusimamisha jihadi, lakini mwingine asiyekuwa yule haiwezi ikasimama jihadi. Kwa hivyo yale yanayopiganwa kule wenyewe hawazingatii kama jihadi, na vita vile vya kisiasa, na ni vita vile vya kimaslahi, na watu wakituliza maslahi yao, sasa hivi vile vita vitatulizana, kisha tutakuja kuwauliza wale ambao walikuwa wakiwashabikia wale, je, Uislamu umepata nusura kwa sababu ya vita vile, au ni lipi ambalo limepatikana baada ya hayo? Insha Allah Taala, kuhusiana na majambo haya ya kishia, kwa sababu haikuwa hutuba zetu haya majambo ya kishia, tutaishia hapa kwa leo. Katika hutuba zinazofuata tutakuja kuendelea na maudhui yetu ambayo tulianza nayo, ma hiya salafia, nini usalafi, wa ma hiya usuluha allati buniyat alaiha, na ni ipi hiyo misingi ya usalafi ambayo usalafi umejengwa juu ya misingi hiyo. Hayo tutakuja nayo insha Allah Taala katika hutuba zinazofuata. Lakini tunawapa challenge wale wote ambao wanawatetea mashia, tunawaambia kasomeni vitabu, katazameni vitabu vya kishia. Tunawaambia na kuwauliza, je, haya ambayo yanatajwa katika vitabu vyao katika kuwalaani na kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nayo mnaafikiana nao haya? Je, ya kwamba Qur'ani tuliyokuwa nayo imebadilishwa, sio hii Qur'ani sahihi, haya mnaafikiana nayo? Je, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakufikisha ujumbe kama ilivyotakikanwa, kuna mambo aliyaficha, je, na hili mnaafikiana nayo? Ikiwa hamwafikiani na haya, tupeni kwa mujibu wa hukumu, kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wenu mnaowakubali, wanasemaje kuhusiana na haya, wale wanawachuoni wanaozingatiwa katika madhehebu hayo ambayo mnajiegemeza nayo katika madhehebu hayo. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.